Ulale kwa nyumba ya nyasi, ili ukule ugali na chumvi, lakini kukuweko na amani. Watu wengi hawajui maana ya amani, na ndio taifa letu la Kenya tunataka tuombe na tuongeleshe kila mtu ukiwa kiongozi. Ukisimama, chunga ulimi yako. Na ndio unaona ule hata ule mtu mwingine wa Munyoro, unasikia anaongea maneno ya 207 208, unasikia anaongea carelessness, anasema ati oh, sijui kuna watu kutoka Nandi ndio wamewekwa hapo kuua watu sijui nini. Mimi nataka niambie wewe Wamunyoro, hii taifa la Kenya ni kubwa kushinda wewe, kushinda mimi, kushinda William Ruto, kushinda kila mtu ule. Omba kura na sera, ongea mambo inaweza ongea, lakini usitukumbushe mambo ya vifo. Leo tuko hapa tukimzika Pastor Father Alois kwa sababu ya ujinga na matamshi ya watu kama wewe. Inge, unajua kuna watu wajinga wanabeba ujinga na gunia. Unaweza simama mbele ya watu na uongee matope. Unajua niliona bishop akiongea kule Elgeyo Marakwet akiuliza utuambie sababu ya huyu Father Alois alikufa kwa nini. Na nikasikia uchungu sana kwa sababu haina sababu ya ukweli. Sababu ni wakora na watu wenye hawana mbele wala nyuma, watu wanaishi kwa kichaka. Mama jambo chang lakini onai ole wei mi ng'alek chetesetai ako kotestai ng'alek tayari, so mo usisye nye, lakini ng'alekab kotini maboto ane. Ane kityo namba 3. Kaibar chito ne kabar chito neu father hii koto imeche tikimut kotini ipkesomonchi kelechi ne kimwoe ni kalya matyenchi akine saitani nenyinet kou sahi ketyenchini Father Alois akotuiye in ole katuiye. Nataka niseme pole kwa familia, pole kwa kanisa, pole kwa fathers wetu. Najua fathers wetu wamekuwa na huzuni sana na watakuwa na hofu, watakuwa najua hata wale wenye wako kule wako na hofu, lakini nataka niwaambie hii ni kifo ya mwisho, haitawahi patikana tena, kwa sababu sasa at least serikali imepata njia. Kongoi missing, Mwenyezi Mungu awabariki.